Watu wanaweza kukuchengesha wewe. Mwanaume anasema wacha nimwache huyu mama nyoke. Ana hakika kabisa kwamba nikimwacha, nikimpa ujauzito, nikamwacha nitamnyosha. Hajakunyosha. Amekuleta tu sehemu uliyotakiwa kuwa. Kwa nini? Alipokuacha ukawa na wakati mgumu, huna kazi, una watoto, haleti matumizi, maisha magumu, magonjwa, unalogwa na wanandugu na wanafamilia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kila mchawi anayejifunza kuloga anakuja kuanzia kwako. Kila mchawi anayefanya mazoezi ya kuchukua kivuli anakuja kuchukulia kwako. Ikakusababisha sasa, jamani, kuna kanisa gani nikaombewe? Mbona nimekuwa karakana ya wachawi? Ndiyo ukaja hapa Ufufuo na Uzima ukalisikia hili neno. Kwa hiyo umeletwa hapa na Mungu ili unolewe kwa ajili ya kesho yako. Sema haleluya. Vile vichawi ambavyo vimegraduate kwenye uchawi, namna ya kuruka kwenye ungo vinakuja kujifunzia kwako, namna ya kuchukua kivuli, namna ya kuchukua moyo na kumwacha mtu akiwa hai, namna ya kuchukua ini la mtu mkaenda kuitumia kwa shughuli za kichawi, namna ya kutumia ubongo wa mtu mkawa mnafikiri nyie kutumia ubongo wake, alafu yeye anapata eko ya fikra ndani yake bila kujua. Namna ya kuchukua ngozi ya mtu, ana ngozi laini lakini anaonekana ni kama tembo vile, amechukuliwa. Namna ya kuchukua uso wa mtu, ukachukua uso wake, kila wakimwona watu wanamchukia kwa sababu sio sura. Vichawi vinakuja kufanya mazoezi kwako, alafu na Mungu anaruhusu ulogwe. Kwa nini? Kwa sababu ili Mungu akupeleke kwenye alikokupangia lazima uwe naye. Sasa wewe si umezaliwa kwenye familia inayojiweza mwenzetu, na umesoma mwenzetu, na mume mzuri anakupa kila kitu. Sasa huwezi kuja kwa Yesu kama mume anakupa kila kitu. Medical insurance unayo, life insurance unayo, magari unayo, nyumba unayo, kiwanja unacho, elimu unacho, wazazi unao. Yaani Mungu sasa inabidi aruhusu kajambo fulani, anasema wacha huyu nimsokeze na mpango wangu. Sasa anaruhusu kajambo fulani, analifanya lile mwanaume linaanza kuwa korofi tu. Unashangaa huyu baba kawaje, mbona alikuwa mzuri sana, anaondoka hivi. Ndio unasema jamani, kanisa gani nikaombewe jamani? Sema tuko kwenye maombi ya kufunga ya siku 40. Hebu twende tukaombe huko. Haujaletwa na aliyekuleta. Mungu amekuleta kwa kusudi lake la milele. Sema haleluya. Rabakapasekeshetete. Hujaletwa na aliyekuleta. Kwa hiyo Mungu, tatizo linatokea ama la ndoa, ama la familia, ama la ajira, ama la watoto, ama la afya, ama la kuchukiwa, ama kulogwa, kuwangiwa. Unawangiwa mpaka unakuwa unalala peke yako. Kisoma huelewi. Ukisoma gazeti unaelewa. Kisoma research fulani, yani huwezi concentrate. Ukisoma tu wazo linakuja na kutoa. Ukiwaona watu wengine unasikia amani, ukimwona mmeo unasikia chuki, nalichukia hili. Narudi nyumbani bahati mbaya tu, humwambii lakini ila ndani ya moyo, ndani ya moyo unajiuliza kwa nini namchukia huyu baba, kuna nini? Wachawi wamefanya mambo yao. Umelogwa. Ukiwa unatembea unajiangalia wewe mwenyewe, hujioni umependeza. Yaani shida yako wewe, unaweza kubadilisha suruali hata 8 ndio uje upate ya kuvaa. Ukivaa gauni hii unavua, ukivaa unaangalia kwenye vioo unaona yani nani hii makeup imezidi, unaifuta tena. Unajiangalia tena, hii lipstick nayo imezidi, imefuta tena. Unaangalia tena, hii wig na yenyewe unatupa tena. Yaani hujiamini. Kwa nini? Ni kulogwa kwenyewe kule, unalogwa kutokujiamini. Yaani ukitembea unajishakia tu, hivi nimependeza hivi, wakicheka tu, he he, mnanicheka eh? Baba, yaani nilipopita tu wakaanza kukohoa. Yaani kuna kitu kabisa haki ya Mungu. Wakaanza kukohoa. Nilipopita tu wakacheka. Walikuwa na cheko zao tu. Unalogwa kabisa, you lose your confidence. Kwa sababu wewe si unawaza kuna mambo hapa duniani yanayoamua utazikwa ukiwa wa namna gani. Kila mtu iko namna ambayo utazikwa ukiwa.
Yaani ile hotuba ya mwisho inapokuwa imesomwa, kale kaneno ka mwisho kanakosema sasa hapa umauti ulimpata, umauti ukampata akiwa mkurugenzi wa shirika fulani, umauti ulimpata mpaka umauti umempata marehemu alikuwa hako kamuhimu sana, mpaka umauti umempata marehemu alikuwa kwenye chumba chake alichokuwa amepanga Kigilagila Jetirumo. Mpaka umauti unampata marehemu alikuwa ameugua sana, amekonda sana, na watu wote walikuwa wamemwacha. Mpaka umauti unampata alikuwa akisaidiwa na majirani zake. Sema hapana, not me, sio wewe. Wewe yote yanayokupata yameruhusiwa na Mungu ya kutengeneze, ya kunoe, ya kuandae kwa ajili ya jambo kubwa ambalo liko mbele yako. Watu wa aina yako huwa lazima watengenezwe kwa staili kama unavyotengenezwa wewe vile. Mungu asingeruhusu akusumbue, usingekuja kwake.